E bwana, ni kutokea mkoani Tabora nje kidogo ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambapo leo hii kutakuwa kuna mtanange kati ya Tabora United dhidi ya Simba, na hapa nimekutana na wanasimba wanaonekana kwamba wana vibe kweli kweli, wakisubiria timu yao kwenda kumenyana na Tabora United. Nimekutana na mrembo hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo kwema tu, ni njema.
Kwema? Habari za Tabora? Bana, leo Tabora United dhidi ya Mnyama, lakini wewe uko Tabora na umetupia jezi ya Mnyama. Niambie kwanza maandalizi yako kuelekea mchezo wa leo yapoje?
Mi namshukuru Mungu kwanza kabisa amenilinda tangu jana nikiwa safarini na mpaka nikafika usiku tukapumzika, na sasa hivi nimejiandaa, niko hapa, nimefika uwanjani. Kwa hiyo tunasubiri muda ufike tuingie uwanjani. Naamini sisi pointi tatu muhimu kwetu lazima.
Umetokea wapi kwanza?
Nimetokea Kahama.
Ah, umesafiri kutoka Kahama mpaka Tabora kwa ajili ya Simba yako.
Yeah.
Bwana, tuambie kitu gani ambacho unatamani kukiona hii leo katika mechi ya leo?
Natamani kuona kwanza mipango ya mwalimu Fadlu Davids inatimia na wachezaji waende kumwakilisha vyema kama alivyowaagiza na tuweze kuondoka na alama tatu muhimu. Yeah.
Mchezaji yupi ambaye unatamani zaidi kumuona walau hata kumgusa akiwa anatoka uwanjani?
Mavambo
Fernandez.
na huwa
Eh bwana, wanakukosha sana.
sana pamoja na Kapombe. Yaani natamani sana.
Pamoja na Shomari Kapombe.
Yaani hata nimguse tu mkono, natamani sana.
Akina Kapombe hao.
Yeah.
Sawa bwana, tuambie huko ulikotoka wanasimba wanasemaje na wanasimba wa Tabora umewaonaje?
Kwanza kabisa tangu nimefika hapa mimi sijabahatika kumuona mshabiki wa Tabora ingali ametupia uzi wa Tabora ama labda hajavaa jezi ila anasema kwamba mimi ni mshabiki wa Tabora. Sijabahatika kumuona na natamani sana angalau tu nimuone nimpe pole, kwa sababu leo tumejipanga tunakuja kuondoka na alama tatu muhimu. Haijalishi ni goli la saa ngapi, hata kama iwe dakika za jioni, ili mradi ni nini? Ili mradi ni pointi tatu. Kwa hiyo inshallah naamini Mungu akijalia.
Kwa hiyo kitu ambacho kimekushangaza ni kwamba haujaona mtu yeyote amevaa jezi ya Tabora.
Kwa najiuliza kwa hata hii timu inapotokea pia hakuna mashabiki ama labda inajilia ni yani ipo yenyewe kama yenyewe tu. Kwa hiyo hicho nacho kinanitia wasiwasi, wanaweza wasilete timu uwanjani.
Wanaweza wasilete timu.
Uwanjani.
Kwa nini sasa?
Labda kwa kulingana na vibe tulionao sisi wana Simba, si unaelewa tena.
Sasa si nje.
We hapa nikuulize tu, ukiangalia hapo wewe unaona ni uzi wa Tabora uko wapi? Au Mungu wangu au mshabiki wa Tabora unamuona wewe hapa? Si hamuna
Kwa hiyo bwana, wewe kitu ambacho kimekuvutia sana ni kuona mashabiki wa Simba wamefurika leo hii hapa.
sana. Yani hicho ndo, yani kwanza kinaniondoa wasiwasi. Naamini kabisa. Si unajua tena nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo naamini kulingana na huu uwepo wa watu na mashabiki jinsi walivyojipanga, naamini kabisa tunafanyaje?
Unaenda kushinda mchezo wa leo.
Yeah. Sana. Yani inshallah tu Mungu atusimamie na
Wanakufahamu kama nani?
mimi naitwa Mary.
Mary kutoka Kahama.
Yeah.
Bwana wale umeshakata tiketi kwanza?
Tiketi hii hapa.
Ah, unayo kumbe. Mapema kabisa.
Sana.
Bwana, shukrani sana, tukutane baada ya mechi.
Haya, poa poa. Ningetamani pia baada ya mechi tena tuonane. Haya, poa. Asante.